E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Kwa Juma Lokole bwana, naona maoni bado yamezidi kuwa mengi sana kuhusiana na Queen Darleen pamoja na mume wake kuposti video ambayo wanaonyesha bwana wakiwa kitandani, na hapa Juma Lokole akawa amewasihi kwamba bwana wawe makini na simu zao, wasirekodi, mwisho wa siku akarekodi mambo mabaya kwa sababu simu hupotea. Kwa hiyo wanapokuwa wanahifadhi vitu vibaya kwenye simu, simu hupotea, alafu mwisho wa siku mambo yanakuja kuwa ni taflan. So ameweza kuambia hapa Juma Lokole kwamba taratibu jamani, hatutaki kuona mambo mengine, mjirekodi uso tu. Anasema kwamba simu zinapoteaga mjue. Unaona bwana. Yakaja akasema pia kwamba yani sipendi mwanaume mnafiki jamani, ambaye anafanya tuchambane na mwanamke mwenzangu, mara sijui tuachane au jifanye kwamba ujifanye kuniposti kwa mafumbo na kunirusha roho, kwamba ujifanye kujiposti kwa mafumbo na kunirusha roho. Aisee, mimi waga nachukia sana. So hapa anasema jamani, kama anafanya kumkomoa Sabra. Huyu akaja akasema yani Queen Darleen bwana mganga wake sio tapeli. Kwa sababu kwamba janaume hili bwana mimi silipendi, Mungu anisamee. Huyu akaja akasema bwana mzuri kushinda bibi, uchawi upo. Huyu akaja akasema kwamba ndo mlale jamani na mtoto mijasho yenu hiyo ka. Huyu akaja akasema kwamba sema okay. Huyu akaja akasema kwamba hayo malemba mpaka kitandani. Huyu akaja akasema kama wachawi na mtoto hana hata kitanda chake. Kasa kwamba mwanaume mzima hauna msimamo wala sio kwamba janume halina msimamo. Anasema kwamba wala sio wa kumwamini kabisa. Huyu akaja akasema kwamba mtoto si amelala jamani, mkianza tu kushikana anaanza kulia. Huyu akaja akasema kwamba badilisheni kitanda, anasema kwamba ni cha muda mno jamani. Huyu akaja akasema kwamba kama hawa ndo wanaume waliopo Tanzania, Mungu ange kwamba Mungu angetushushia kwamba Mungu angetushushia tu balo lingine. Akaja akasema pia kwamba hapa anahesabu ana mume jamani ka, anasema kwamba linajirekodi vya nini sijui. Akaja akasema pia kwamba mahaba ndo ndindindi haya. Naona bwana kwamba mahaba ndindinde ndo hayo. Akaja akasema pia kwamba haya ndo yanaitwa mahaba niu, au sio? Akaja akasema mtoto si analalaga katikati jamani. Akaja akasema ila mtoa posti bwana ni mbea sana. Jifunze kutoa posti za kuelimisha jamii kama Chief Goodlive. Na sio una posti matakataka. Akaja akasema kwamba we lala hapo, mwenzio anapiga biashara kule kama upuzi. Anasema kwamba kisha ukijaachwa mara nyingine ukonde kama uzi. So hapa anamwambia Queen Darleen kwamba Queen Darleen yeye analala wakati Sabra yuko zake busy kule anafanya biashara. Akaja akasema du, kwa hiyo hapo jamani ni mke na mume. Anasema na hii ndoa ama matangazo. Hasa kwamba na kwenye kitanda jamani, ama kweli kitanda hakizai alama. Kwa sababu kwamba havina raha, haya mume wa kugombea kama mpira wa kona. Akaja akasema pia kwamba hizo pua za Isiaka jamani zinacheza cheza kama tochi za wazamiaji. Akaja akasema wanaume wasiokuwa na pesa bwana huwa wanakuwaga na mbwembwe sana. Kwa sababu kwamba ila ikipotea sijui wataambia nini watu, maana kwa dada wa taifa anasema dau lake ni kubwa. Akaja akasema pia kwamba baadaye muje mtuombe msamaha mseme ni bahati mbaya. Akaja akasema ambea sisi tuna comment wapi, kwa sababu kwamba hakuna mwanaume humo. Basi tu suruali zinaficha mengi. Akaja akasema mipua ile kama kideko cha pombe. Akaja akasema pia kwamba hatutakiwi kuingia, kwamba hatutakiwi kuingia mahusiano ya watu, kuingia mahusiano ya watu. Anasema kwamba ila huyu mwanaume jamani, asijui Queen Darleen ndo yuko desperate sana na ndoa. Anasema kwamba mwanaume wa kujishaua kama mtoto wa kike ndo nini jamani? Yaani mimi nisinge Mpokea aisee. Kuna wanawake wanaopenda ndoa kweli kweli, Queen Darleen ni mojawapo. Mwingine akaja akasema akiwekwa huyu mwanaume na debe mbili za chumvi nachagua fagio. Haya bwana, huyu akaja akasema da, nimecheka kama mazuri kwa sababu kwamba siwezi kushow off mwanaume kama huyu hata kama ameniomba nimsamehe kwa magoti kwa aibu yangu. Anasema kwamba nitamuweka uvunguni kama panyarodi. Huyu akaja akasema kwamba wanalala na mtoto mbona jamani, kwamba wanalala na mtoto mbona jamani, wanaenjoy kweli. Huyu akaja akasema pia kwamba hapo ni kugongana kimya kimya kama mabubu ili mtoto asisikie miguno ya Yakaja akasema yani mimi sijui wanawezaje. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kila kitu. Tangu naanza uzazi habari ya kulala na mtoto nimeziepuka kwa mwendo wa vitanda viwili. Mtoto akishakuwa na miezi 7 tu au 8 anahama na chumba kabisa. Yakaja akasema katika vitu vilivyonishinda ni kulala mbali na mwanangu. Na anasema siwezi usingizi hauji mpaka labda afike miaka 3. Kwa sababu kwamba sasa unalalaje? I mean baba analala wapi na mtoto analala wapi? Mtoto wanavojirushaga vile, anasema kwamba wakutane na baba na mama wanajirusha, na anasema kwamba ni vita usiku inakuwa kwamba ni vita usiku inakuwa mrefu sana. Anasema kwamba au vitanda ni 8 kwa 8 nini? Kwa sababu kwamba binafsi akiwa mdogo analala naye hadi afikishe miezi 7. Ndipo analala mbali na mimi, lakini ni kitanda ni chumba kimoja, vitanda tofauti. Nikitaka varangati na hamia Airtel pap, then narudi Voda kulala na mtoto wangu. Anasema nafikiri na saizi ya wahusika inachagua. Kwa ubonge huu na huyu baba hako katoto katakosa pumzi jamani. Sasa kwamba hata kama unajirusha vipi ukilala na mtoto unanyoka kama rura automatically tu.